Yule muongo yule. Harmonize ni muongo. Lazima ujue kwamba yule Posh yule tayari ni balozi wa vitu vyake vingi sana, amemwattach kwenye vitu vyake vingi sana. Na hakuna ugomvi serious ambao tunaweza tukasema kwamba yes, hii quarrels hii hao watu kweli wanaachana au wanatengana au hawawezi kurudiana. Kwa hiyo hizi ni mimi naweza nikasema ni propaganda. Imefika point ya Harmonize anasema eti yani Pimbi akamsemea kwa akamwombea samahani kwa Posh, Abikubanga akamwombea samahani kwa Posh. Ni vitu ambavyo unaona kabisa ni michezo tu hii, yani ni porojo. Kama jambo lingekuwa serious, Harmonize ana watu wengi sana wa heshima. Sawa? Ana bi mkubwa, ana sijui mawaziri, ana mapolisi wakubwa, yani hao noma. Angewatumia wale watu wenye busara kwamba jamani, yeye huyu mwanamke bwana, mimi nimezama, naombeni mkaniombee. Wale watu wakituma, wakipiga simu moja kwamba binti, kijana wetu. Lakini fikiria eti Pimbi kabisa anaenda kumwombea samahani Harmonize kwa Posh. Yaani Pimbi anamuongelesha Posh kwamba yani madam eti Harmonize kanituma nimwombee. Yaani huyo Posh sasa yeye mwenyewe atakuwa Posh ni kama sasa ni chombo sasa. Yaani sio mwanamke, atakuwa ni chombo sasa. Na kama ni chombo, chombo kabisa chenye ukoko, yaani chombo ambacho hakisaminiki. Ila hizi ni drama. Tunajua Harmonize ni anampenda sana yule binti, lakini pia ni anapenda kuzungumzwa kila muda na kila wakati, kwa sababu pia ya kibiashara ya nanilio ya kimtandao. Kwa na hawezi, kwa sababu Harmonize tulikopo naye ndege moja. Ikumbukwe jamani wa Tanzania, nimepanda ndege juzi, nilikopo naenda huko kwenye moja ya harakati zangu, tulikuwa naye ndege moja.
Kwa nini una doubt kuhusu Mr. Pimbi? Busara hana au?
Ana busara yule bwana.
Mr. Mwanya.
Pimbi ana busara kwenye mambo mengine mengine huko, mambo ya kupromote vitu vingine vingine huko. Sawa, ana mchango mkubwa sana kwenye game, lakini kwenye jambo sensitive kama hilo ambalo linaamua kabisa hatima ya maisha ya mtu kimahusiano, kwa hapo hapana. Hapana, Aziz Ki ni Homo sapiens kamili. Sawa, ni mwanaume kabisa, ana hisia, ni amechangamka. Swala Mobeto sio kiki. Sawa, ni swala kabisa la Shah Rukh Khan na Priyanka Chopra, kwa maana ya ni watu ambao wana mahusiano ya moja kwa moja, na hata kama isingekuwa basi Aziz Ki kwa kweli angekuwa amezalilisha jinsia me. Aziz Ki ilikuwa aondoke kulingana na performance yake kubwa sana. Vilabu vikubwa sana barani Afrika vilimhitaji na vilitoa dau kubwa sana. Yanga ndio tumevuka kwa maana ya pesa, lakini kwa pesa ambazo walifika wapinzani wa barani Afrika ilikuwa ni lazima aondoke yule baba. Lakini technically Hamisa Mobeto aliitwa na cabinet secretariat wenyewe wanaita wazungu kwa ajili ya kumbakisha Aziz Ki. Usiku kama sio usiku mmoja, na sio usiku miwili, sio usiku mitatu, sio usiku minne, usiku mmoja ulitosha kabisa kumshurubashua Aziz Ki na kubadilisha mawazo yake kwamba siendi timu yoyote barani Afrika mbali na Yanga, kwa sababu mbali na kwamba ninapata support kubwa sana na wapenzi wa soka Tanzania, lakini pia ninaye mtu mmoja ambaye ananisupport kwenye kila namna. Sasa yani hapo ni kila engo. Nikisema kila engo nafikiri unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri engo. Kwa hiyo hawezi kuondoka, na Hamisa Mobeto yupo mpango mkakati wa kumbakisha Aziz Ki na kama ameshaweza. Lakini pia unajua unaweza ukamtumia mtu fulani kumbakisha afu ukajikuta watu yani unampa mtu fulani mishe afu anakuwa serious, yani anazama. Unaona vizuri? Kwa mfano mimi kuna nyakati fulani kuna binti alitumwaga na mchumba, sio mchumba huu wa sasa hivi, mchumba wa zamani ex huyo. Alimtumaga binti aje mimi anijaribishe kama ana uwezo wa kunasa. Yaani kama nina misimamo au sina misimamo. Kwa hiyo kuna binti alitumwa ili aje anitongoze, ani approach. Binti akazama na mimi nikazama. Ex akajikuta tayari yani mchoro plank yake imeenda ovyo. Kwa hiyo ni sasa na Hamisa. Hamisa ametumwa kwa mission lakini kazama, Azizi kazama, mwisho siku sisi tunanufaika mashabiki. Anazidi kuperform na kila kitu kinakuwa sawa kwenye club.
Sijui yule mpenzi wake amezaa yule Malisa Kashera. Sasa unavyosema hapo ana mahusiano na huko amezalisha binti mwingine, kuvaa viatu vya yule binti kidogo kama tumempenda.
Wewe nawe kwa nini uvae viatu vya yule binti? Kwa nini uvae sasa naye? Afu mtoto wa kiume unavaa ni mosimu au viatu virefu? Yaani issue iliyopo ni kwamba Aziz Ki kuna muda anatakiwa afanyeje? Kuna muda anatakiwa ajiweke sawa kimwili, yaani ni mazoezi. Mke ni mke, anabaki kuwa mke.
Sawa, ndio maana akimaliza season yake anaenda kwa mke wake, mtoto anamzalisha mke wake. Amesema Mobetto umeosha yuko na amezalishwa na Aziz Ki ndugu yangu. Hamna, huwezi kukuta mambo. Lakini kuna muda sasa unakuta masuala ya kambi, homoni, balanciation of hormonization, wewe unaelewa mambo. Kwa hiyo Aziz Ki yupo, Aziz Ki na Mobetto ni kazi. Hata mambo ambayo yanaendelea ni mahusiano ya kazi. Na yapo kwenye mikataba, huwezi ukakataa.